Utakuwa unafahamu vizuri kuhusiana na dirisha dogo la usajili kwamba ni kesho kutwa tu hapa mwezi Novemba ambako ndiko dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa, na Young Africans umesikia mchakato wao wa kumsajili yule Ntabazokiza yule kutokea Burundi, na kwa kiasi kikubwa ataanza kuitumikia ama ataungana na Young Africans Novemba 15 tu pale ambako dirisha la usajili litakapofunguliwa. Ni mwezi ujao, na kutoka sasa sio mbali sana, na ni siku chache tu zijazo. Kwa hiyo ni kama mwezi mmoja tu hivi litakuwa limefunguliwa. Sasa Simba wameanza mchakato wao wa chini kwa chini, kama unavyofahamu kwamba klabu ya Simba wenyewe huwa mara zote michakato yao mingine ambayo wanahitaji na wakipenda jambo watalipambania kuweza kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanakwenda. Lakini ukweli ni kwamba kumekuwa na uwezekano mkubwa wa kuona jinsi na namna ya kumpata striker ambaye atakuwa ni hatari zaidi, na striker huyu ambaye ameanza kumnyoshea vidole na kufungua macho pia kuwa na ukaribu naye ni Prince Dube Mpumelelo kutokea pale Azam FC, ambaye amekuwa ndo kinara mabao katika ligi kuu Tanzania bara kwa sasa hivi, ambaye ana mabao 5 katika michezo mitano ambayo amecheza Azam FC, na utakuwa ni moja kati ya watu ambao wamemfuatilia. Sasa kupitia dirisha dogo la usajili zipo taarifa mbalimbali kwamba Simba wanaweza kupindua meza kwa kumwacha mchezaji yeyote ambao wataplani kuweza kumwacha ili kuweza kupata usajili wa mchezaji Prince Dube, kwa sababu unafahamu katika nafasi za wachezaji wa kimataifa au tayari wameshakwisha kamilisha dili hilo. Inawezekana anatajwa kuachwa kwa mchezaji Francis Kahata kwa sababu ya uwepo wa Rally Bwalya, na ili asajiliwe striker ambaye atakuja kuwasaidia kunako michuano ya kimataifa. Na hii ni plan ambayo Simba wamekaa chini, unaambiwa ni ndani ya wiki nzima, kila wanapokutana kwenye kikao cha kwanza na tangu ameanza kujadili, imeonekana kuwa na matumaini ya kuweza kulifanikisha dili hilo, ikiwamo pia kuangalia ana gharama kiasi gani, ana gharimu shilingi ngapi, lakini pia thamani yake ni shilingi ngapi sokoni, ili kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza kufanikisha dili hilo. Ikumbukwe kwamba Prince Dube amesajiliwa na Azam FC katika dirisha kubwa la usajili la msimu huu na tayari ameshakwisha kuonesha thamani yake kubwa ambayo anayo. Sijajua kama wanafanikiwa kuweza kuipata dili hilo ama fedha ambazo atatajiwa za kuwa kubwa zaidi, lakini hiyo ndo plani ya Simba katika kipindi hichi, na tayari kumeanza kuwamo kwa taarifa za awali za kuuliza kama Simba watasajili mchezaji katika dirisha dogo la usajili, kwa maana ya kuongeza ama nani atakayeachwa sasa, ili kuweza kuona wepesi wa kuweza kumpata Prince Dube ambaye amekuwa akifumania nyavu kila mchezo aliocheza wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ikidhihirisha moja kati ya vitu ambavyo pia kwa kiasi kikubwa vinaenda kuoneshwa kwa maana ya kuweza kuvifanya, ikiwa ni mchakato mzima ambao unaendelea kuchukua nafasi. Hii ndio taarifa ambayo kwa kiasi kikubwa najua wengi watakuwa bado hawaifahamu, na ndio maana nikaona ni vyema kukujuza kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo imeweza kuwapo. Nakwambia sidhani kama msimu ujao Simba itasajili striker mwingine zaidi ya Prince Dube ambaye yuko pale Azam akiwa na jezi namba 29 mgongoni, moja kati ya wachezaji ambao ameonyesha umahiri wa kutosha kupitia VPL, ameonyesha uwezo mkubwa zaidi kupitia hapa VPL, amekuwa na wakati mzuri zaidi ya kupitia hapa kupitia kwenye ligi kuu Tanzania bara, na hivyo pia mchakato huo mzima ambao ameuonesha ni moja ya vitu vinavyodhihirisha kama inawezekana hili likatukia, licha kwamba sidhani kama litakuwa ni jambo rahisi sana kutoka kwa klabu ya Azam kuweza kumruhusu kuondoka katika klabu hiyo, huku ikiwa ni moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa kwao amekuwa ni nguzo ya kutumainiwa, maana mchezaji wa kutumainiwa na mengine mbalimbali. Lakini kumekuwa na uwezo pia na tetesi za kuachwa kwa Francis Nyambura Kahata kutokana na uwepo wa mchezaji nazungumzia Rally Bwalya ambaye inaonekana kuwa ni plani nzuri zaidi kwa maana ya nini ambacho kimewezekana kuwepo, kwa maana ile combination na uwezekano mkubwa wa muunganiko ambao umepatikana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mengine mbalimbali. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuwa na muunganiko mkubwa endapo kama akipatikana kwenye ile safu ambayo ipo kwa sasa hivi kunako michuano ya kimataifa. Nadhani inaweza kuwa ni plani nzuri zaidi kwa kocha, lakini pia kikosi hicho kwenye kuhakikisha kwamba wamepata mtu sahihi kwenye kufunga. Ukiangalia eneo ambalo Simba pia wako vizuri ni eneo la striking, lakini endapo kama watapata mchezaji kama huyo, nadhani watakuwa katika wakati mzuri zaidi wa kupata magoli mengi na uhakika wa kushinda, kwa sababu timu kama Simba maana yake inatakiwa kupata uhakika wa kushinda kwenye mechi iwayo yoyote ile, kwa namna ambavyo imeunganika, kwa namna ambavyo imekaa sasa hivi na maeneo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani watakuwa na wakati mzuri wa kuona jinsi na namna ambavyo mambo yanaweza kuwa kwa upande wake. Umeshuhudia namna ambavyo anacheza Prince Dube, miongoni mwa wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa kwenye ligi kuu Tanzania bara amekuja kuonyesha kitu cha tofauti, amekuja kuonyesha kufunga ni jambo rahisi, hadi anaweza kusababisha ukafikiri yeyote anaweza kufunga, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwake yeye pia ameweza kudhihirisha umma wa Tanzania kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na mchakato mzima wa nini na kwa nini pia tuweze kuwepo kwenye hali halisi ya hicho ambacho kinaendelea. Kwa yoyote kwa yote, nadhani tuko katika wakati mzuri pia kuona jinsi na namna ambavyo tunavyoelekea kwenye mchakato mzima. Lakini kwako wewe unatazamaje ama unaonaje mchakato mzima, namna ambavyo unaweza kwenda? Unadhani Simba watafanikisha kuweza kumpata Prince Dube kunako dirisha dogo la usajili ambalo kwa kiasi kikubwa wameanza kuonesha nia mapema, hii ikiwa ni moja ya njia zao ambazo wao wanatamani kuweza kuhakikisha kwamba kumpata inaweza kuwa replacement nzuri na nguvu nzuri zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwenye mishindano ya kimataifa. Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambayo pia Azam hawatoshiriki, na plani kubwa ambayo wameipanga kuweza kuhakikisha na mshawishi nayo ni pamoja na uhakika wa namba kwenye klabu bingwa barani Afrika, kwa maana ya endapo kama atakubali kusaini mkataba na klabu ya Simba, maana yake atapata uhakika wa kucheza kwenye kikosi cha kwanza kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ambako pale Azam haipo. Kwa hiyo nadhani inaweza kuwa nguvu moja ya ushawishi, na wameanza kutumika wale makachero waliotumika katika kipindi kilichopita kuweza kuhakikisha kwamba wana mshawishi kwanza kujua mkataba wake na mengine mbali mbali. Prince Dube ndani ya Simba. Je, unaonaje nafasi ya baadhi ya strikers kwa maana ya Mugalu, unaona Boko, lakini pia Kagere, unadhani nani ambaye atawekwa bench ama atachezesha triple strikers, mastriker watatu, Mugalu, Kagere pamoja na Prince Dube? Unaona ushindani wa namba kwenye eneo la striking, lakini ikipunguza maviungo pia, ama unaona ni kitakuwa na kikosi cha aina gani endapo hili litafanikiwa? Kwa sababu tafahamu mwezi Novemba tarehe 15 ni kesho kutwa tu hapa, na ni moja ya dili ambalo linaweza likaingia sokoni likaleta ushindani wa kutosha. Unajua Simba wenyewe wanasema hawajawahi kushindwa chochote, na hivyo wako tayari pia kuingia sokoni kuanza kufanya ushindani wa kumpata Prince Dube kama striker mbadala, lakini pia striker ambaye atakuja kuwa na uhakika wa kufunga katika michezo tofauti tofauti. Mtazamo wako ni upi? Inaitwa Kevin Novat. Tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo, na mara baada ya hapo kisha naomba una subscribe kama bado hujasubscribe, lakini kuendelea kuwa sehemu ya wale wanaopata taarifa hizi mbalimbali za kimichezo za kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.